Karibisha tena katika Bongo Fresh TV. Unachotakiwa tu ni kusubscribe ili uendelee kuenjoy kabisa na kupata habari tamu kabisa zinazoendelea katika ulimwengu huu. Barbra Gonzalez, CEO wa Simba, amejiuzulu leo na ametuma ujumbe wake katika Instagram kujulisha umma kama inavyosema, tarehe 10 Disemba 2022. Leo nimeandika barua ya kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notice ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito na makabidhiano na management mpya. Barbra akaendelea, ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu na kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau watu wengine, klabu ilipata mafanikio mengi ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutwaa mataji, kuvuta wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika, alieleza Barbra Gonzalez kwenye ukurasa wake huo, akionyesha ni mafanikio gani aliyoyapata wakati yupo kwenye klabu ili watu wapate kuona. Lakini Barbra hakuishia hapo, akaeleza na sababu hasa zilizofanya kwamba kung'oka. Anasema, nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi iliyochaguliwa kwenye uchaguzi ujao, itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira, na pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Hayo ndo maelezo ya Barbra. Anasema sababu moja kubwa na ya pili ni hizo. Lakini Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu, na ahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana, alimaliza hivyo Barbra, CEO wa Simba. Wewe una comment nini katika miaka yake miwili? Na bila shaka ubora wake umeuona. Je, unashauri kitu gani kwamba Simba inaweza ikayumba ama palikuwa kuna changamoto mpaka mtendaji amefikia hivyo? Lakini yeye ndo anajua, na hizo ndio sababu alizo.